Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Injili kadiri ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 3 aya 13 hadi ya 17. Yesu alimwambia Nikodemo, hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani Mwana wa Adamu. Na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Neno la Bwana. Wapendwa na familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Sisi wana parokia ya Migori tumekuwa ni parokia ya 38 kupokea hija, kupokea msalaba wa hija. Manake bado parokia 6 kukamilisha parokia 44 za jimbo la Iringa, ambapo msalaba huu utazunguka katika parokia zote. Kwetu wana Migori ni neema kwamba tumefikiwa na msalaba wa hija ambao ndanimo sisi tunachota chemchemi ya baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyetupenda upeo hata akamtoa mwanaye wa pekee afe msalabani kwa ajili yetu, kama tulivyosikia katika Injili, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na hivi hata kufika kwa msalaba wa hija kwenye parokia yetu, Mungu ametupenda wana Migori upeo. Tumshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Msalaba takatifu ni alama ya ukombozi wetu, ni bendera ya ushindi, ni shule ya upendo wa Mungu wa hali ya juu kabisa kwa kiumbe hiki mwanadamu. Ukisoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 18 na kuendelea, pale Mtume Paulo anatuambia kwa wanaopotea msalaba ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa msalaba ni nguvu ya Mungu, msalaba ni hekima ya Mungu. Na hivi hapa mbele yetu kuna nguvu ya Mungu. Msalaba, tena msalaba wa Kanisa Katoliki ni nguvu ya Mungu na ni hekima ya Mungu. Sasa hiyo hekima inajionyesha wapi? Hekima hiyo ndio tunaiona kwa masomo haya tuliyotoka kuyasikia, hekima ya Mungu iliyofichika ambayo wanadamu hatuielewi kiuhalisia. Angalia Katika somo hili Mungu yule yule ambaye ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 kama sikosei, anasema usijifanyie kitu chochote cha kuchongwa, usitengeneze sanamu ya aina yoyote ile. Anawakataza watu wasijifanyie sanamu. Mungu yule yule Waisraeli wamemnung'unikia. Waisraeli walikuwa sio watu wa kuridhika, pamoja na mambo mengi ambayo Mungu aliwatendea bado wananung'unika. Angalia jinsi alivyowatoa katika utumwa wa Misri kwa mkono wenye nguvu, akawavusha katika bahari ya Shamu, wako jangwani, akawalisha kwa mana, akawaletea nyama ya fahali, wamekula bado wananung'unika. Mungu akasema, sasa ngoja nijivute kidogo niwaache. Sasa pamoja na kufanya yote haya bado hao watu wananung'unika tu, ngoja nijivute niwaache nione. Alipowaacha tu kidogo, manake Mungu alipotoa tu nguvu yake kwao, wakakutana na shetani, na shetani akatuma nyoka wa sumu, wakaanza kuwauma watu wengi wanakufa. Yaani vilio vikatawala kila kona. Yaani kila kukicha hapo nasikia wanalia, mtoto ameng'atwa na nyoka amekufa, hapa baba ameng'atwa na nyoka amekufa, hapa mama ameng'atwa na nyoka amekufa. Yaani ikawa kila nyumba ina msiba. Wakakumbuka kwamba tulivyomnung'unikia Mungu tumekosea, tunatakiwa tumrudie Mungu, tuombe msamaha. Manung'uniko yale ni dhambi. Na Mungu anasema kama wamekumbuka kwamba wamekosa, basi mimi nawasamehe. Sasa Musa, nawapa mtihani mwingine, wewe tengeneza sanamu. Mungu amekataa sanamu, tunakumbuka. Sasa namwambia Musa, tengeneza sanamu, tena sio sanamu tu ya nyoka, itundike juu ya mti, halafu waambie Waisraeli, akiumwa yeyote na nyoka aitazame sanamu na atapona. Kuna mijamaa mingine ilikuwa mibishi, sasa mimi sitazame sanamu, ili kufa kweli kweli. Lakini wale waliotii sauti hiyo ya Mungu, kila walipoumwa na nyoka na kuitazama sanamu walipona. Angalia hekima ya Mungu. Watu wanaumwa na nyoka, anatengeneza na mtuma Musa atengeneze sanamu ya nyoka. Maana yake pale pale uovu unapoingilia, pale pale uovu utokee. Msifu Yesu Kristo. Sanamu ya nyoka ikawa uponyaji kwa Waisraeli wanaong'atwa na nyoka wa kawaida wa sumu. Wapendwa ndugu zangu, Yesu cha ajabu kabisa katika Injili ameukumbuka ujumbe huu. Angalia alichosema katika Injili. Anasema kama vile mwana wa Adamu, kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ile sanamu ya nyoka ilivyoinuliwa jangwani, ndivyo mimi mwana wa Adamu nitakavyoinuliwa msalabani, ili kila aniaminie mimi awe na uzima wa milele. Na kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 16 aya ya 7 kinasema vizuri sana kwamba wale walioitazama sanamu kule jangwani walipona, si kwa sababu ya sanamu, lakini waliamini aliyewatuma waitazame sanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sisi sasa, Yesu ndio mwenyewe aliagiza. Nafikiri ni kitabu cha Zakaria pia, sikumbuki sura ya ngapi, ya Nabii Zakaria inasema watamtazama yeye waliyemchoma. Na Yesu alisema kama vile sanamu ya nyoka ilivyoinuliwa jangwani, hata mimi nitainuliwa sanamu yangu, ili kila anayeniamini mimi apate uzima wa milele. Na hivi sisi wakati fulani watu wanatushangaa, hasa Ijumaa Kuu, kuna hata Wakristo wa Katoliki wanapata mashaka ya kuja kuabudu msalaba. Sasa Wakatoliki wanaabudu sanamu. Paulo ametujibia swali hilo. Msalaba ni nguvu ya Mungu. Kwenye msalaba kuna nguvu ya Mungu. Tunapokuja kupiga magoti hapo, tunapigia magoti nguvu ya Mungu ambayo ilitutoa Sisi katika utumwa wa dhambi. Sasa hekima nyingine ya Mungu, njia ile ile ambayo dhambi iliingia, Mungu anatumia njia ile ile kumkomboa mwanadamu. Kama ambavyo nyoka walipowauma wenye sumu alitumia sanamu ya nyoka kuwaponya, ndivyo ambavyo dhambi ilivyoingia ulimwenguni, iliingia kwa kupitia mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na huo utovu wa nidhamu wa Adamu na Eva, kiburi na uasi wa Adamu na Eva kupitia mti wa ujuzi wa mema na mabaya, wakasababisha dhambi. Na dhambi hiyo sasa Yesu anakuja kuifinya na kuiondosha na kuondoa utovu wa nidhamu kwa unyenyekevu na utii kupitia mti. Tumesikia katika somo la pili, Kristo alikuwa na namna ya Mungu, alikuwa Mungu, lakini hakuona kule kuwa Mungu ang'ang'anie pale pale. Akaamua yeye mwenyewe kujinyenyekeza na kuwa mtii. Sio tu mtii, naam, mpaka kifo cha msalaba. Na kwa utii wake na kwa unyenyekevu wake sisi tumekombolewa kutoka katika mti wa msalaba, mti ambao ulikuwa zamani mti wa laana, umegeuzwa kuwa chombo cha baraka, chombo cha utakatifu, chombo cha ukombozi, chombo ambacho ni chombo cha ushindi hasa kwetu sisi Wakristo wa Katoliki. Wapendwa ndugu zangu, tukiwa kwenye shamla shamla hizi za sherehe ya msalaba, msalaba utufundishe nini? Jambo la kwanza, msalaba utufundishe kwamba kiburi, kutoridhika ni sumu inayotutafuna. Waisraeli kwa manunguniko walionung'unikia Mungu waliumwa na nyoka wa sumu. Hata sisi kwenye maisha yetu kuna vitu fulani vinatufanya mioyo yetu itiwe sumu, maisha yetu yatiwe sumu kwa sababu ya kutoridhika. Unaposhindwa kuridhika, utaiba. Ukiiba, aliyeibiwa ataumia moyoni, ile ni sumu inamtesa. Usiporidhika, utawaonea wengine wivu. Unapoona wivu, moyo unauma, ile ni sumu inakutafuna. Usiporidhika, utatoka nje ya ndoa. Ukitoka nje ya ndoa, mwenzako akisikia, ni sumu inayotafuna maisha. Unaona namna gani matendo yetu maovu ni nyoka wa sumu ambao shetani anawatuma saa hizi watutafune. Na hivi leo tunaitwa, ndugu zangu, ili kuyaua hayo matendo maovu, tumtazame Yesu, kama ambavyo Waisraeli walitazama sanamu ya nyoka na Yesu alisema atakapoinuliwa tumtazame yeye. Sisi tuutazame msalaba na tuone upendo wa hali ya juu kabisa ambao Mungu alitupenda sisi. Huo upendo ndio ukae kwenye mioyo yetu, uondoe chuki, uondoe wivu, uondoe uhasama, uondoe roho mbaya, uondoe makasoro yetu, na hapo ndipo tutakuwa tunaondoa sumu katika mioyo yetu. Lakini msalaba pia ni tiba ya magumu ya maisha yetu. Na tiba hiyo ni uvumilivu ambao Yesu alituonesha alipotundikwa msalabani. Na hivi msalaba kama unavyouona ulivyo, una mbao mbili zimekinzana. Mbao mmoja umesimama, mbao mmoja umeenda ulalo. Maana yake nini? Maisha hayawezi kuwa bila ukinzani. Kwenye maisha yetu kuna mema na mabaya, kuna furaha na huzuni, kuna afya na magonjwa. Sasa hayo ndio maisha, unatakiwa uyabebe. Msalaba ni kuyabeba maisha yenye ukinzani, yenye mazuri na mabaya, furaha na huzuni, afya na magonjwa, marafiki na maadui. Sasa huo ndio msalaba wa maisha ambao na sisi tunaalikwa tuubebe bila kuogopa. Na kila wito wa maisha yetu una msalaba. Maisha ya padre yana msalaba wake, maisha ya utawa yana msalaba wake, maisha ya ndoa yana msalaba wake, na Mungu anatuita kwenye mito hiyo. Usiogope. Leo tuko kwenye ulimwengu ambao watu wanaogopa msalaba, na ndio maana tuna mabachelor na masingo Tuna hao hawataki kuolewa, sio watawa, sio mapadre, lakini hataki kuolewa, hataki kuoa. Huko ni kukataa msalaba. Msifu Yesu Kristo. Nyie ambao hamjaolewa mnasubiri nini? Huko ni kukimbia na kuna wengine hamjaoa. Nani hajaoa? Nimtolee mfano. Usikimbie msalaba. Maana wengine wanasema mimi tafadhali niwe tu nijiishie peke yangu. Huko ni kukimbia msalaba. Kuna clip moja ilikuwa inatembea sana, ile clip ilikuwa inaonesha watu wamebeba misalaba mizito kweli kweli, wanapita kwenye sijui jangwa lile, wanaenda na misalaba yao, wanaenda. Mtu mmoja akaona au msalaba mzito mno, akakumbuka ana nini ile msumeno. Sasa yeye kwani nikipunguza haubaki msalaba? Si unabaki msalaba lakini umepunguzwa. Akapunguza, akakata, kakabaki kadogo, akaanza kukimbia nako. Wenzake wanahangaika, yeye kafupi tu anakimbia nako. Ameenda mbele, amekuta ng'ambo kuzuri ajabu, kuna kila kitu kuzuri, ila hapa kuna korongo kubwa kweli kweli, hawezi kuvuka lile korongo, hakuna namna ya kuvuka. Anahangaika. Wenzake wanakuja na misalaba marefu. Walipofika pale wakaona kumbe ili korongo msalaba ukiulaza unafika ng'ambo. Wakalaza wakavuka, yeye amekata msalaba, kwa hiyo hakuvuka. Tusikate misalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Maisha yetu yamegawanyika kwenye mito hiyo mitatu: upadre, utawa, ndoa. Kama wewe sio mtawa, sio padre, hakikisha umeoa au umeolewa ili ubebe msalaba vizuri. Na kwa kweli ndoa nao ni msalaba. Msifu Yesu Kristo. Wapendwa, tunadaiwa uvumilivu. Maisha sio rahisi kama tunavyofikiri, lakini anatudai uvumilivu, unyenyekevu na utii. Lakini la mwisho lililokuwa zaidi, msalaba unatudai msamaha. Msalaba wa Yesu ni alama ya msamaha wa Mungu kwa wanadamu. Yesu akiwa msalabani alisema, Baba wasamehe kwa sababu hawajui. Hata sisi kusamehe kunauma. Sasa kule kuumia katika kusamehe ndio msalaba wenyewe. Maana yake tuubebe msalaba wa kusamehe ili maisha yetu yawe na amani, ili tuondoe sumu ambazo zinatutafuna. Na kwa kweli kiuhalisia, ndugu zangu wapendwa wa Kristo, kama tutakufa miaka tunayokufa hii, hatufiki miaka mingi sana, kinachotuua ni sumu. Ni sumu ambazo tunazitengeneza sasa. Sumu ambazo tunazitengeneza sasa. Inaweza ikawa kwenye ndoa yako unaanza kutengeneza sumu na mwenzako. Inaweza ikawa na majirani zako unatengeneza sumu, na wanakwaya wenzako unatengeneza sumu. Kuna sumu tunazitengeneza, sumu za chuki, sumu za kusemana vibaya, za kusengenyana, za umbea, za nini. Hizo sumu ndizo zinazotuua taratibu. Msalaba utufanye tuutafakari upendo wa Mungu na tuuchukue upendo huo uondoe sumu zetu. Kwa kweli tiba ya sumu zote tulizonazo ni upendo, kwa sababu ukipenda utasamehe, utavumilia, utaridhika. Na hivi tukiridhika katika maisha na vile vidogo, niliwaambia swala la kuridhika kwamba kila mwanadamu amepewa na Mungu neema kadiri ya kipimo anachotakiwa yeye awe nacho. Kwa hiyo kwanza ridhika na yale ambayo Mungu amekupatia, na kama amekupatia zaidi, usije ukamcheka mwenzako aliyenyimwa. Msaidie na muombee. Ukiona wewe unasali kila Jumapili, mwenzako kwa mwezi anakuja mara moja, huwezi jua kiasi cha neema alizopewa na Mungu. Mwenzako amepata kidogo. Kwa hiyo kuja mara moja kwa mwezi amejitahidi kuliko wewe unayesali kila siku kwa neema alizopewa na Mungu. Kwa hiyo unatakiwa muombee. Unatakiwa muombee sana, kwa sababu mwenye nacho Ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa na kile alicho nacho. Lakini kipimo ulichopimiwa ndicho utakacho daiwa. Kwa hivi kwenye maisha usije ukaanza kujilinganisha na wengine. Yesu hakujilinganisha na yoyote akiwa msalabani. Sasa hivi mimi mwana wa Mungu kweli natundikwa msalabani uchi? Wala yeye aliutazama utukufu wa Mungu, na sisi tuutazame utukufu wa Mungu, tuzitazame neema ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia katika maisha yetu, na tuombe kwa nguvu ya msalaba mtakatifu wa Jubilei tupate neema ya mapendo mioyoni mwetu. Tumsifu Yesu Kristo.